Katika sinagogi, yani alikuwa ndani ya kanisa,
Yes.
Ndani ya
Ndiyo.
na maana kule hakupata ufumbuzi.
kanisa.
Nataka tu niseme jambo moja.
Yes.
Ninajua kuna watu ambao wameenda makanisani sana.
Yes.
Ndiyo.
Najua kuna watu ambao wamezunguka kwa wahubiri mbalimbali,
Ni kweli.
Yes.
lakini hawajapata suluhisho. Hata huyu tunaambia kwamba alikuwa ndani
Yes.
Alikuwa ndani ya sinagogi.
ya my God,
Yes.
Yes.
my God, my God.
Lakini hakuona suluhisho.
Yaani ni mtu ambaye alikuwa ndani ya sinagogi lakini hakupata uponyaji.
Yes.
Yes.
Ni mtu ambaye alikuwa ndani ya sinagogi lakini hakupata uzima. Ni kwa sababu alikaa ndani ya sinagogi ambalo lilikuwa halina nguvu za Mungu.
Yes.
Ni katika kanisa ambalo lilikuwa halina uwezo wa kumponya. Na ndio sababu nataka niseme na mtu mmoja usiku wa leo.
Yes. Ndiyo.
Nataka niseme na mtu mmoja wakati huu wa usiku ambaye ameamua kuachana na shuka yake, ambaye ameamua kuachana na kitanda chake.
Yes.
Anasema na kesho na nabii wa Bwana.
Yes.
Amen.
Anasema nataka nifunguliwe.
Oh, hallelujah.
Yule ambaye anasema enough is enough.
Amen.
Enough is enough.
Yes.
Nimehudhuria maombi sana, nimetoa sadaka sana, nimeweza kuombewa sana, lakini sijaweza kufunguliwa.
Hey, yes. Yes. Hey, yes.
Yes.
Oh my God.
Natamani niseme na mtu mmoja ambaye amekata tamaa kabisa usiku wa leo.
Yes.
Huyo mtu ambaye yamkini amekaa katika sinagogi kwa muda mrefu,
Yes.
Yes.
amekaa chini ya mchungaji fulani kwa muda mrefu
Yes.
Yes.
na ya kwamba hajafunguliwa.
Yes.
Hajafunguliwa.
Nimekuja niseme ya kwamba nyosha mkono wako, pokea uponyaji.
Sema nabii wa Bwana. Oh my God.
Nyosha mkono wako, pokea uzima.
Nione miujiza tena.
Nyosha mkono wako, pokea nguvu tena.
Pokea uzima wako.
Ay.
Yaani ni habari ya watu ambao wamekaa ndani ya sinagogi lakini hawakuona miujiza yao.
Na
Yes.
wamekaa sehemu fulani kwa muda mrefu lakini hawajafunguliwa.
Yes. Yes.
Wamekaa sehemu fulani kwa muda mrefu lakini hawajafunguliwa.
Oh my God.
Tunapoweka neno lakini ni ya kwamba kuna mabadiliko, kuna namna nyingine tena,
Yes.
Oh, hallelujah.
yaani kuna sentensi nyingine tena.
Hallelujah.
Sikiliza niseme jambo moja. Yesu alipoingia ndani ya sinagogi, watu wengine, Biblia inasema kwamba Mafarisayo wakaangalia kama atamponya yule mtu. Sikiliza niseme juu ya mtu mmoja. Kuna mtu anafikiri kwamba anapokuwa anaumwa sana, watu wanapomchangia pesa kwenda hospitali ni kwamba wanampenda sana.
Yes. Yes.
Nataka nikwambia kwamba unapokuwa unaumwa ugonjwa wa mapepo alafu mtu anakupeleka hospitali, huyo hakupendi, huyo anataka ufe.
Ndiyo. Yes.
Yes.
Wewe sema jambo moja, kwa sababu kuna wakati ambao lazima utambue ya kwamba shida ulionayo ni Mungu peke yake ndiye ambaye ataweza kuitoa.
Hallelujah.
Na kuna watu wengine ambao wanasimama pembeni yako, wanatamani kuona unaendelea kuteseka,
Amen.
My God.
wakuona unaendelea kuonewa, wakuona unaendelea kuibiwa, wakuona unaendelea kushushwa viwango, wakuona unaendelea kuibiwa nyota yako, wakuona unaendelea kumeza hizo dawa, wakuona unaendelea kulala hospitali.
Kulia.
Nataka niseme jambo moja, wale Mafarisayo wakaangalia kama Yesu atamponya. Kuna wengine pia yamkini umepanga nao nyumba hapo ulipo, wanasikiliza wakati huo, wanakuangalia tu, wanatamani wasikie kama nao unaomba namba, alafu waanze kukuambia hivi, na wewe unaenda kwa manabii wa uongo, wakuambia na wewe unaenda hizo sehemu za uongo, waanze kukuambia sio dini yako, waanze kukuambia sio dhehebu lako.
Oh, yes. Unaenda huko. Oh. Yes.
Yamkini pia ni ndugu yako, upo naye katika nyumba moja sahi, na ananisikiliza, lakini alikuwa na kashfu wakati wa kipindi, alikuwa anasema yamkini uongo, alikuwa anasema yamkini utapeli. Hawa ni Mafarisayo, hawa ni watu ambao hawataki uinuliwe, na Mafarisayo tunawalipua.
Yes. Ambao wanazuia miujiza yako. Kwa fire.
Sema fire, sema fire.
Fire. Fire. Ya.
Ngoja niseme tena, kuna watu ambao wameshikiliwa kwa sababu ya familia zao, wengine wameshikiliwa kwa sababu ya dini zao na madhehebu yao, na watu waongo wanaokatisha tamaa.
Yes, sema nabii wa Bwana. Yes. Ni kweli. Sema nabii. Oh.
Hao ndo Mafarisayo ambao hawapendi upokee uponyaji.
Wanazuia miujiza yao. Yes.
Hao ni watu ambao ni kama wachawi ambao wanashikilia miujiza yako.
Wa maisha yao. Oh, hallelujah.
Unaposema unaumwa, wanasema chukua 5,000 nenda kanunue dawa.
Dawa.
Hawakuambii nenda kwenye maombi, wanakuambia tununua dawa.
Dawa.
Yamkini wao ndio waliokufunga.
Yes.
Hao ni Mafarisayo, na Mafarisayo usiku wa leo tunawalipua.
Oh, fire. Fire. Yeah.
Sikiliza, Mafarisayo wakasimama pale, wakafanyaje?
Yes.
Wale sikiliza, wakafanya shauri, wakasema na tuone kama atamponya siku ya Sabato.
Wakafanya shauri. Yes. Ponya siku ya Sabato.
Na mwingine anakuambia na nitakuona, mkini pia ni bosi wako. Anasikiliza kipindi, anasema nani kusikia unasema unaenda kwa Nabii Tesha, yamkini nani kusikia unaomba ruhusa. Ngoja nikuambie, kazi yako isizuie muujiza wako. Kuna mwingine ambaye mvua ikinyesha tunasema mvua inanyesha. Sikiliza nikwambie jambo moja, mvua isiwe sababu.
Isiwe sababu.
Sikiliza, mvua inapita, maana ni majira tu, yani inapita, jua nalo linakuwa linapita, kwa sababu hata Ikifika usiku jua lenyewe haliwaki.
Inapita. Inapita tu. Yes.
Sikiliza niseme jambo moja. Majira yasikupotezee muujiza wako. Mvua inanyesha, sema nitakwenda, kwa sababu mimi siwezi kuendelea kubaki na shida yangu.
Nitakwenda. Yes.
Mvua iwe inanyesha inyeshe, sema nitakwenda.
Nitakwenda. Oh, haleluya.
Jua liwe linawaka ama liwaki, kama una nauli na mauna, kama umezuiliwa ama umenyimwa, sema nitakwenda.
Nitakwenda. Nitakwenda. Nitakwenda. Oh, ay, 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 ay.
Biashara isikuzuie, nasema cheo chako kisikuzuie.
Yes. Kisizuie.
Jua kwamba kila nafsi itaonja mauti.
Oh, hallelujah.
Usije ukasema ya kwamba mimi leo sitaki kwenda kwenye maombi, mimi leo simtaki Yesu.
Oh, itaonja mauti.
Kila nafsi itaonja mauti. Nakumbuke ya kwamba hakuna mwanadamu mwenye mbingu.
Yes.
Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kupeleka mbinguni. Sisi tu ni njia ya kuelekeza, ila mwenye mbingu ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo sasa asikuzuie mwanadamu kwa ajili ya kufunguliwa.
Yeyote asikuzuie
Bible inasema amelaaniwa yeyote amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake.
kabisa. Oh, hallelujah.
Ngoja nikuambie, kuna wengine wanatumainia waganga, wanasikiliza wakati huu, lakini kwenye simu zao wamesevu babu fulani, wamesevu daktari, si dokta, wamesevu kuna ile jina lingine,
Yes. Yes. Majina ya waganga na wachawi.
wamesevu fundi, mtaalamu kutoka sehemu fulani, kutoka maeneo fulani.
Yes. Mtaalamu.
Wengine pia wanadanganya tu ile mikoa hata haitoe hao watu, lakini wengine tu wanaamua tu wanadanganya. Nataka nitabiri juu ya maisha yako. Yamkini umetapeliwa na waganga vya kutosha, yamkini umeondoka na waganga.
Oh, hallelujah. Wafungue nabii wa Bwana.
Natabiri juu yako usiku wa leo, nikiwa kama nabii wa Bwana, ninapindua kila alichokuwekea mganga, ninapindua maneno anakuambia mganga.
Oh, achia neno hilo nabii. Yes. Pinduka, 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 pinduka.
Na kama umevaa hirizi, fire, tupa hiyo hirizi usiku wa leo, tupa hiyo hirizi usiku wa leo, achana hirizi.
Hey. Oh, yeah. Hallelujah. Leo.
Biblia inasema amelaaniwa yule amtegemee mwanadamu. Wewe achana. Mimi mwenyewe simtegemei mwanadamu, mimi namtegemea Yesu.
Yes.
Na unapokuja kanisani au nitegemei mimi, unakuja nikupeleke kwa Yesu wangu uweze kupona. Hakuna mtu anategemea mwanadamu. Wewe usikubali kubeba laana, usikubali kubeba laana. Nataka niseme jambo moja usiku huu, usiku huu, usiku huu, kuna watu wanaumwa, kuna watu wenye vidonda vya tumbo, kuna watu wenye HIV, kuna watu wenye kansa, kuna watu ambao watembei nao wanasikiliza wakati huu.
Sema nabii wa Bwana. Usiku wa leo. Yes. Amen.
Nataka niwaambie wapige simu, niwaambie moja kwa moja wapige simu, hata kama yuko mkoani apige simu, apige simu, apige simu, hata kama yuko mkoani apige simu, apige simu, apige simu, apige simu, hata kama yuko mkoani. Tunakwenda kutamka uzima juu yake, tunaenda kuomba kwa ajili ya
Oh, hallelujah.
Unayoyaona kwangu ni sababu ya mkono wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Usilie mama, kwako naye atafanya.
Yuko wapi Amri Musa? Mwekee mkono, uko naye?
Kafanya kwangu Baba,
Mwekee mkono kwenye kifua.
nasema hawezi kukuacha,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunatamka uzima ndani ya Amri Musa kuanzia sasa.
Oh, katika jina la Yesu tunatamka uzima juu yake, magonjwa yaliyo kwenye nafsi yake, magonjwa yaliyoshika maisha yake, yapokea majina ya kwa jina la Yesu Kristo.
Tunatamka afya, tunamrejeshea pumzi, tunamrejeshea pumzi, tunamrejeshea afya. Nasema tena, mapigo ya moyo yarudi yakae sawa, mapigo ya moyo yakae sawa.
Pokea afya njema, pokea afya njema, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa
Nasema tena sasa, hiyo nafsi yake mrudie, maisha
Wanadamu wana
jina la Yesu,
yake mrudie.
maneno
kwa jina la Yesu, uwe mzima majira haya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Nakemea roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakemea roho ya mauti kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Apokea uzima, apokea uzima, apokea uzima, afya yake mrudie kwa jina la Yesu.
Wanasahau si mimi nayeishi, bali Yesu ndani yangu.
Hello. Hello.
Safari yangu ni salama ikiongozwa na yeye.
Hello. Yes, mkague alafu utapiga simu utakuta kwamba pumzi imemrudia.
Kila siku napiga hatua, safari naendelea, magogo kila siku navuka.
Kwenye line hello, haraka haraka kwenye line hello. Hello.
Sio mimi ndugu zangu, yo, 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 yo.
Hello. Wakati Amri anapokea uzima pale, aanze kumwangalia maendeleo yake pale alipo baada ya maombi.
Acheni kushindana na mimi, maana si kwa nguvu zangu bali yeye.
Utaratibu ni mwingi kwenye line hello. Kwenye line hello.
Ndiyo maana natembea kifua mbele, maana aliye ndani yangu ni mkuu sana, anafanya njia pasipo na njia.
Unaumwa nini? Ah? Una? Una HIV. Weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu, kuanzia sasa ninakiri uzima na ninajua ya kwamba ulikufa kwa ajili yangu na kwa ajili ya haya mateso na kwa ajili ya haya magonjwa. Ninaomba uhuishe nafsi yangu na roho yangu Pamoja na mwili wangu. Mimi ni mzima kuanzia sasa. Acha nikutamkia uponyaji na unakwenda kupima utakuta umekuwa mzima. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimeamuru uzima ukufuate.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sawa sawa na kitabu kile cha Yoeli, tunatangaza uzima juu ya maisha ya dada huyo.
Nimeamuru miujiza ikufuate. Nasema tena kuanzia sasa, hiyo damu yako ibadilike, hiyo damu ibadilike, hiyo damu ibadilike, hiyo damu isafishike kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo damu itakasike, takasika majira haya, takasika majira haya, kwa jina la Yesu Kristo tunaitakasa hiyo damu.
Pokea uzima. Amen.
Mpaka kapata kuona Yesu katembea juu ya maji, Petro kamfuata kutembea.
Kwenye line hapa, hello. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Alipoanza kuzama, akalia kwa kelele kelele, Yesu, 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 niokoe.
Ndio. Ndio.
Yesu kamshika, kawa salama. Hata wewe leo umevushwa salama. Kuna mengi umepitia, umevuka salama, wala si kwa nguvu zako wala kwa akili zako, bali Mungu amehusika, mekuvusha salama.
Weka mkono wako kwenye tumbo. Weka mkono wako mmoja kwenye tumbo. Kwa jina la Yesu nimekutamkia uzima kuanzia sasa. Pokea uzima. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Nang'ana kumusifu yeye, nang'ana kumutukuza, maana
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kilikufunga, ambacho kimekamata mwili wako kusababisha upate ganzi ama usikie maumivu ya namna yoyote, nimeamuru uzima ndani yako katika jina la Yesu. Nimeondoa ganzi na nimeondoa mateso ya namna yoyote ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
wala si kwa ujanja wako mwenyewe.
Tazama mwili wako, anza kufanyisha mazoezi, tazama uweze kutupatia shuhuda. Kwenye line, hello.
Unakumbuka ile wodi uliolazwa, wengi walikufa ukatoka salama.
Hello? Namba za kupiga kwa ajili ya kupata maombi na uponyaji live hapa studio ni 0756 96 36 22 au 0654 08 30 13. Nina dakika kama 20 za kuombea watu, alafu baadaye ninarudi katika
Unakumbuka watu walivyosema kuhusu uchumba wako, lakini Jehova amekuvusha leo, unaye mume nyumbani, amani kwenye familia,
kupokea namba za wale watu ambao wanataka niwawekee. Hello? Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye line, hello?
ni Mungu amefanya.
Hello?
Ajali uliyopata ulitoka salama, lakini wengine wengi walikufa.
Yesu asifiwe.
Hakika Mungu amefanya, una sababu ya kumtukuza.
Naam, karibu sana.
Haleluya, amen.
Weka mkono wako kifuani wakati huu. Sema, Bwana Yesu, ninapokea uzima kuanzia sasa. Ninaomba uzima ndani ya mwili wangu. Kuanzia leo nisiwe na magonjwa ya kisukari tena. Kwa jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye magoti sasa, nitabirie magoti yako na uanze kutembea, utakuta na ganzi imeondoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nimeondoa ganzi kwenye miguu yako kuanzia sasa. Nimeiondoa hiyo ganzi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimeondoa hiyo ganzi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimeondoa hiyo ganzi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nimeondosha hiyo ganzi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hata nikiwa sina chakula isinifanye kusahau, ulinilisha nikasaza.
Simama utembee, kagua miguu yako. Kagua miguu yako, tazama miguu yako. Imekuwaje miguu?
Hata nikiwa sina mavazi isinifanye nikufuru, sahau umeniweka hai.
Weka tena mkono wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nimetamka uponyaji wa moja kwa moja kwa jina la Yesu Kristo.
Wapo marafiki wanataka kula na kuvaa, hawalalamiki wala
Hiyo miguu ipokee uzima. Uzima kwa jina la Yesu. Asiwepo adui wa kufunga miguu yako tena, wala isivimbe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa kunipa kibali.
Amen. Hebu tembea, fanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi. Nimekuwa ninaombea watu wenye magonjwa zaidi ya kwako na wanapokea uzima. Na Biblia inasema Yesu alisema tukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali tutahamisha hata mlima. Kwa hiyo tembea, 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 tembea ukiwa unakiri uponyaji wako na uzima wako, alafu ujiangalie namna ambayo umekuwa mwepesi na utofauti, uniambie mahali hapa.
Bado kidogo,
Hello?
ikiwa nitachoka niinue, anipe, oh nipe, anipe, anipe, anipe,
Hello? Imekatika? Okay, simu yake imekatika. Kwenye line, hello? Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Mzuri, karibu. Karibu sana.
nipe, oh nipe.
Unaumwa nini? Okay, sasa hivi ninaombea watu ambao ni wagonjwa peke yake, ni wagonjwa, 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 wagonjwa. Kwenye line, hello? Hello? Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Naongea na nani? Ndiyo, natokea wapi Besa?
Hata kwenye
Weka mkono wako kifuani. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nimekutamkia uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nakumbuka nilikuita wewe ukaitika Baba, kutegemea akili zangu na mawazo yangu utanifanya niendelee, niendelee kulalamika.
Ninaamuru kuanzia sasa hiyo damu na ibadilike. Upokee afya njema, upokee afya njema, upokee afya njema kwa jina la Yesu Kristo. HIV na iondoke ndani ya mwili wako. HIV na iondoke ndani ya damu yako. HIV iondoke na ikuache kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kuna kipindi najisahau na kujivunia mafanikio, wengine naona takataka.
Amen. Kwenye line, hello. Hello? Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Nikumbushe mimi mtu tu na dunia tunapita, uhai wangu si faida bila wewe Mungu, wewe kuliko vile nakutazama Baba, unisamehe, nisamehe.
Karibu sana. Oh. Namwombea bibi yako kwa jina la Yesu apokee uzima, kansa iweze kumuondoka na imwachie katika jina la Yesu. Kansa imwachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na katika masomo yako kafanye vyema.
Kuna nyakati nadhani hii dunia labda ni ya ushindani, natumia akili zangu za ndani, ila bado nashindwa kuendelea.
Amen. Naombea zaidi wagonjwa kwenye line, hello.
Nikumbushe nisidhani wakifanikiwa tuna upinzani, nifundishe kuwaombea amani na utatenda kwa wakati, na ikiwa
Weka mkono wako kifuani, nimekutamkia uponyaji kwa jina la Yesu. Nimekutamkia uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima na afya ndani ya kifua chako kuanzia leo, uwe mzima katika jina la Yesu. Fanya mazoezi ndani ya kifua chako kuanzia sasa, Bwana amekuponya.
nikumbushe wewe mimi mkono wako,
0756 96 36 22, uponyaji live hapa studio. 0654 08 30 13. Kwenye line, hello.
nipe,
0756 96 36 22 au 0654 08 30 13 kwa wale ambao mnahitaji kupona hapa studio. Hello?
nipe, nipe,
Hello?
nipe,
Karibu. Karibu.
wewe, oh,
Tusome message za watu ambao wanahitaji uponyaji.
hata nisipofanikiwa nikarudi kwenye dhiki, kupoteza marafiki, unikumbushe kumbushe tu baba yangu, oh, nikumbuke pia, oh, fadhili zako, nikumbushe Jehova,
Okay, kwenye line hapa, hello. Kwenye line, hello. Punguza sauti ya redio yako. Unapopiga simu yako punguza sauti ya redio yako tafadhali.
kwamba uliniumba niwe vile utakavyo.
Kwenye line, hello. Unapopiga simu yako punguza kabisa sauti ya redio yako ili tuweze kusikilizana, pia niweze kukuombea tafadhali sana. Kwenye line, hello. Hello? Ndio, karibu. Karibu sana. Hello? Hello? Karibu sana. Karibu sana Petro. Weka mkono wako kifuani kwa mamlaka ya jina la Yesu, moyo wako upone kuanzia leo katika jina la Yesu. Usiwe mgonjwa wa moyo tena kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa mzima kwa jina la Yesu. Amen. Kwenye line, hello. Amen, amen. Karibu sana. Ndiyo, karibu. Weka mkono wako mahali panapokuuma. Weka mkono wako mahali panapokuuma. Sema, Bwana Yesu, ninakiri uponyaji na uzima. Ninakiri uponyaji na uzima. Kuanzia sasa vidole vyangu vyote ni vizima kama nilivyozaliwa. Kwa jina la Yesu. Ninakataa maumivu kuanzia sasa.
Rudisha heshima,
Ninakataa maumivu kuanzia sasa.
rudisha afya yangu Yesu, uzima wangu Baba, nikutukuze wewe,
Kwa jina la Yesu. Sema amen. Nimeamuru ya kwamba maumivu yasiwepo tena ndani ya vidole vyako. Uwe mzima kuanzia sasa. Anza kutembea, anza kutembea, kagua, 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 utaona umekwisha kupona. Mungu akubariki. Halo? Tembea, tembea. Tembea, tembea, kagua, kagua. Naam. Yes. Amen. Atatuletea shuhuda baadaye, atakuwa amekuwa mzima. Kwenye line, hello. Hello?
Bwana Yesu asifiwe. Halo? Halo? Amen. Weka mkono wako kwenye kitovu. Weka mkono wako kwenye kitovu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nimekutamkia uzima na afya kwa jina la Yesu Kristo.
Subiri maneno, sijali, mimi nakuangalia, tumaini langu, kiongozi wangu, ulinivusha kadua, yani kama lile nilipita, sina mashaka hata wala silalamiki, sikatishi tamaa na dhiki.
Ninakutamkia uzima na afya ndani ya mwili wako. Usiwe na magonjwa wala madhaifu tena kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mzima kuanzia leo. Sitakuwa dhaifu tena kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Fanya mazoezi ndani ya mwili wako sasa hivi kabla sijakata simu.
Hujawahi kushindwa ng'o,
Hebu fanya mazoezi kama umekiri uponyaji, hebu fanya mazoezi kwenye mwili wako sasa hivi.
ninaendelea kunena nikijua wewe ulishashinda mauti, matatizo yako
Halo? Ndiyo, fanya mazoezi kwenye mwili wako ambao ulikuwa na matatizo. Hebu fanya mazoezi kwanza, ukague mwili wako.
Tunaomba ukashughulike na mahitaji yetu.
Amen. Hebu angalia utofauti.
Yesu ukashughulike na ndoa zetu. Baba ukashughulike na